Bwana Yesu asifiwe. Basi ni matumaini yangu kwamba kila mmoja ni mzima na yuendelea vizuri na Bwana. Basi ni matumaini yangu ya kwamba sote tuko salama. Basi leo nataka tujifundishe maneno ya Mungu juu ya kumtafuta Mungu. Kumtafuta Mungu. Kumtafuta Mungu. Basi kumtafuta Mungu. Kumtafuta Mungu, Mungu ni roho, na kumtafuta ni ile hali ya kuwa na bidii. Kuwa na bidii, tukisema tunatafuta kitu, kutafuta ni kile kitu ambacho uko nacho, lakini unatafuta uwe uko nacho ama ukipate. Kama kitu huna lakini uko na ile bidii ya ukitafuta, ndo utakipata. Amen. Alafu Mungu ni roho. Sasa unajiuliza vipi tunaweza mtafuta Mungu kama Mungu ni roho? Kumtafuta Mungu, Mungu ni roho, na Biblia inasema kwamba wale wampasao inafaa wamtafute kwa roho na kweli. Sasa tukimtafuta kwa roho na kweli, Mungu tutamuona. Maana anasema ya kwamba ukikaa ndani yangu nami ndani yako. Sasa tukishamtafuta Mungu na tukikaa ndani ya Mungu, yeye naye atakaa ndani yetu. Akikaa ndani yetu, sasa tutakuwa tunamwabudu kwa roho na kweli. Sasa tutakuwa tumempata. Amen. Tuangalie maandiko kutoka katika Biblia. Tuangalie Ayubu 8 ile 5 ile na ile 6. Inasema hivi. Ayubu 8:5 na 6. Maneno ya Mungu. Tuangalie yanasemaje. Ayubu 8:5 na 6 inasema hivi: wewe ukimtafuta Mungu kwa bidii na kumsihi huyo Mwenyezi. Sasa Bildadi hapa akawa anamwambia Ayubu, kwa sababu Ayubu alikuwa kuna mambo ambayo yanapitia alikuwa yamemvunja moyo. Sasa Bildadi akawa anajaribu kumwambia, wewe ukimtafuta Mungu, wewe ukimtafuta Mungu. Sentensi imeanza na wewe, wewe inamaanisha ilikuwa ni conversation ama ilikuwa ni mazungumzo yanaendelea. So hapa anasema kwamba wewe ukimtafuta Mungu kwa bidii. Kwa hiyo kumtafuta Mungu nimesema ni ile hali ya kwamba kitu huna lakini unatafuta uwe nacho. Amen. Ayub alikuwa anateseka kwa sababu alikuwa hana Mungu, lakini Bildadi alijaribu kumwambia mtafute Mungu, mtafute Mungu na awe yeye ndio Mwenyezi. Amen. Hata tukimtafuta Mungu, Mungu yuko. Amen. Because Mungu yuko na hata sahi yuko. Lakini ukimtafuta utamuona, maana yuko. Amen. Ndio kile kitabu cha Mathayo kinasema kwamba mtafuteni nanyi mtamuona, kwa sababu sahi yuko. Kwa hivyo ukichukua hatua ya kumtafuta Mungu, Mungu utamuona. Mungu anapatikana. Mungu yuko pamoja na sisi, lakini Mungu yuko katika roho. Lakini wale kama wanataka kuwa na Mungu lazima uwe kiroho. Amen. Ukiwa kiroho utakaaje? Ukiwa kwa Mungu naye ukikaa kwake naye atakaa kwako, sasa utakuwa umekuwa kiroho, sasa utakuwa mnawasiliana, utakuwa umepata kama rafiki yako, mnawasiliana kila jambo, mko wote, kwa sababu utakuwa umemtafuta na umempata. Maana tafutaye hupata. Na utakuwa sasa ukichukua hatua ya kumtafuta Mungu, Mungu utampata na atakuonyesha mambo makubwa ambayo wewe mwenyewe huyajui, wewe mwenyewe ulikuwa huyatarajii. Ndio maana Bildadi akawa anamwambia Ayubu ya kwamba ukamtafute Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaweze kumtafuta Mungu. Mungu anapatikana na Mungu yuko katikati yetu. Mungu yuko hata sahihi. Kila mahali tutakapoingia Mungu anatuona. Lakini ni yule ambaye atamtafuta, tena si kumtafuta tu, kumtafuta kwa bidii. Amen. Tukiwa safi na wenye mwelekevu, tukiwa safi mbele za Mungu, Mungu kama umemtafuta na amekukubali na umekuwa safi, yani Mungu umemtafuta na umemuona na ameingia ndani yako, basi wewe utakuwa umekuwa mtumishi wa Mungu, ama utakuwa umekuwa mtu wake, umekuwa mwanafunzi wake kweli kweli. Amen. Kwa hivyo tukaweze kumtafuta Mungu wapendwa. Tukimtafuta Mungu kwa Mungu tutakuwa safi. Tukiwa safi, Mungu mwenyewe atakuwa anatuongoza. Amen. Basi tuangalie tena kitabu kingine hapa, maandiko kwa kidogo tu, ile Isaya 55:6 na 7. Isaya 55:6 na 7. Amen. Kwa hivyo tukiwa watu wa kumtafuta Mungu, Mungu anapatikana. Tukamtafute Mungu katika maisha yetu, tumtafute Mungu. Isaya 55 ule mstari wa 6. 55, Isaya 55, Isaya 55 mstari wa 6 sema hivi: mtafuteni Bwana madamu anapatikana. Tumtafute Bwana. Bwana sahihi bado anapatikana. Tuchukue hatua ya kumtafuta. Tukamtafute Bwana madamu anapatikana. Isaya 55 mstari wa 6. Mtafuteni Bwana madamu anapatikana, muiteni madamu yu karibu. Bwana sahihi anapatikana. Tukimuita Mungu, Bwana anapatikana. Tukimuita sahihi anapatikana, yupo. Tukimtafuta tutamuona. Tukimtafuta ataitika na atatusaidia. Tukimtafuta Mungu, tunaweza kuwa tunalia, hatuna kazi, lakini kwa sababu hatujamtafuta ule Mungu, hatujamtafuta, hatujakuwa na ile time ya kwamba hata huu wakati nimtafute Mungu. Tumekuwa tu tukitegemea tu wanadamu tu, lakini tukawa watu tukamtafute Mungu kwa kazi zetu, tumtafute Mungu katika biashara zetu, tumtafute Mungu katika kila kitu ambacho tutafanya, tukamtafute Mungu. Tukiwa shuleni tumtafute Mungu. Tukiwa kila kitu ambacho unakifanya mtafute Mungu. Unaweza kuwa unateseka kwa sababu hujamtafuta Mungu. Unaweza kuwa uko na ugonjwa mpaka sasa unasema huu ugonjwa umekuwa ni ugonjwa wangu. Kwa sababu gani? Huponi, lakini hujamtafuta Mungu. Lakini ukimtafuta Mungu akikaa ndani yako, basi ule ugonjwa utapona. Unaweza kuwa labda umekaa huolewi kwa sababu labda kuna uolewi, umekaa hivyo umesubiria, lakini hakuna chochote. Ni wakati sasa ukamtafute Mungu, mwambie Mungu, nimekutafuta, niko chini ya miguu yako. Mimi acha neno la Mungu liwe taa ya miguu yako. Yaani Mungu akuongoze yeye. Yaani ukimtafuta Bwana, Bwana atakusaidia. Kile kitu ambacho kinaonekana ni kigumu kwako, umeking'ang'ania, ukimtafuta Mungu, hicho kitu kiko. Amen. Hicho kitu ambacho umeona kama ni kama kimeshindikana kabisa, ukimtafuta Mungu kiko. Tusiwe watu wa kutafuta misaada, kutafuta huku na huku, tutulie kwa Mungu. Amen. Tukisoma 7 nasema mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake. Mtu mbaya muwe kama, au unaweza kuwa ni mtu mbaya, lakini hapa nasema kwamba mtu mbaya na aache njia yake. Wewe kama ni mtu mbaya, labda kama kuna kitu umeang'ania na hupati, jua kuna kipengele pale hujakifanya ambacho kinafanya ndo hujapata kile kitu. Lakini ukimtafuta Mungu, anasema kwamba kila mtu mbaya aache njia yake. Amen. Ukiacha njia yako, Mungu mwenyewe, yani ukimpata Mungu utaacha njia zako hata bila kuambiwa na mtu, acha njia zako, kwa sababu Mungu mwenyewe atakuwa anakuongoza. Sema mtu asiye haki aache mawazo yake. Kama huna haki, jiangalie katika maisha yako, angalia maisha yako. Je, hapa kwenye nilifika niko vipi? Ukiona kwenye maisha yako umejaa shida, basi wewe mrudie Mungu. Mungu anasema kwamba ukinirudia nami nitakurudia. Kwa hivyo ukimtafuta Mungu, unaweza kuwa labda kitambo ulikuwa ni mtumishi mzuri, ulikuwa umeombewa, mama mzuri, kijana mzuri, lakini kwa saa hii uona kuna vitu vingine haziendi vizuri, uona ni mateso, haufanikiwi tena, neema kama imeenda, unaona tu ni shida. Lakini tafakari maisha yako, mtafute Mungu tena. Katika pale ambapo uliona pale umeshindwa, hapo hapo rudi hapo hapo na ukamtafutie Mungu kuanzia hiyo point ambayo ulikuwa umeshindwa, anzia hapo hapo na mtafute Bwana. Bwana atakutolea njia. Umtafute Bwana. Bwana ukimtafuta yeye yuko, atatusaidia. Mrudie Bwana naye atakurehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe. Kwa hivyo unaweza kuona, uweza ona hii maisha yako imefika bana, inakuwa shida. Hey, nilikuwa nikiishi hivi lakini sasa naona kama ni maskini umenibana sana, magonjwa pia nikiangalia hivi magonjwa imenibana. Yaani sasa tena hamu ya kanisani imenitoka. Nilikuwa nikitoka kanisani kwanza kwanza, lakini sasa hii naona hiyo hamu yote imetoka. No, mrudie Bwana pale kwenye ule ugumu wewe wajua maisha yako. Pale kwenye ule ugumu ulianza kuona, rudi hapo hapo, mwambie Mungu mbona. Umtafute na Mungu, na Mungu atakusaidia. Mungu anakuona, Mungu anakujua maisha yako. Ukimrudia Mungu anakuona, venye watembea anakuona, venye wafanya kila kitu anakuona. Lako ni ukamrudie, mwambie Mungu sasa nimekubali. Unakiri nini na unamrudia Mungu. Mungu atakusaidia na Mungu yuko kwa sababu yako. Amen. Ukimtafuta Mungu, Mungu yuko jamani. Mungu atusaidie tu tupate ile neema ya kumtafuta Mungu. Amen.
Kwa hivyo kama unaona waweza ona tu magumu katika maisha, uona tu ni kama umefika mwisho, ni kama ni uko peke yako, ni kama kanisa ni kama imekuacha, familia imekuacha, kila kitu, marafiki wamekuacha, lakini wewe lako tu, usio tu mtu wa mafikirio, wacha stress, mtafute Mungu. Hiyo time ya kwamba unakaa unafikiria, ai, nitafanyaje, nitafanyaje, nitafanyaje. Chukua hiyo time hiyo, umtafute Mungu. Umtafute Mungu. Kuna njia nyingi za kumtafuta Mungu. Mtafute Mungu kwa maombi, mtafute Mungu kusoma Biblia, mtafute Mungu kwa kuimba, mtafute Mungu katika kila njia ambayo wewe mwenyewe unaona ukifanya Mungu anabariki. Mtafute Mungu hata kwa kuimba, mtafute Mungu tu, mtafute Mungu. Ile time yenye uko kwa stress, mtu amekufanya vitu vya umekuwa na stress, wewe imba tu, tenzi za rohoni ziko, imba, soma Biblia. Kama uko stress na unaona bila huwezi soma, imba, mtafute Mungu. Usiwe mtu tu wa kustresika, usiwe mtu wa vitu vingi, vitu vingi ambavyo mwisho utakufa na magonjwa tu, lakini mtafute Mungu. Amen. Mtafute Mungu. Tusome Amos 5:4 mpaka 6. Amos 5, Amos 5. Tuangalie tu maneno machache hapa. Hii Amos 5 anasemaje? Amos 5, Amos 5. Amos 5:4. Sema hivi: bali msitafute Betheli. Hapa mtumishi anajaribu kuambia maneno kidogo tu. Anasema kwamba msitafute, mtafute Bwana, mtafute Bwana nanyi mtaishi. Mtafute Bwana. Amos anasema kwamba mtafute Bwana. Amen. Mtafute Bwana nawe utaishi. Ukimtafuta Bwana utaishi. Utaishi kwa sababu uko na Bwana ndani yako. Bwana akikaa ndani yako utaishi maisha mazuri. Unaishi maisha ya yaani wewe mwenyewe unaangalia hivi kwa hii kweli hii maisha yangu mimi ni kweli. Lakini Mungu anakusaidia. Kwa hivyo tukamtafute Mungu tukaweze kuishi. Ukimtafuta Mungu, kwa Mungu hakuna kuzeeka. Tunaishi miaka ile mingi kabisa. Tukamtafute Mungu. Amen. Mtafuteni Bwana nanyi mtaishi, asije akawaka kama moto katika nyumba ya Yusufu, nao ukateketezwa, isiwepo mtu awezaye kuuzima katika Betheli. Amen. Tena Biblia mahali pengine inasema kwamba tusitafute Betheli. Tusitafute Betheli. Hiyo 5 hapo anasema kwamba bali msitafute Betheli. Tusitafute Betheli. Tusitafute masifa kwa watu. Tusitafute misaada kwa watu. Tusitafute uzima kwa watu. Tukatafute uzima kwa Mungu. Tukatafute kazi kwa Mungu. Tukatafute ndoa kwa Mungu. Tukatafute, yaani Mungu yuko. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mimi sitakuwa na mengi sana, ila langu ni tuwe watu wa kumtafuta Bwana. Tumtafute Bwana. Mtu